Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza niwapongeze vijana wangu, Mwenyezi Mungu awapeni umri.
Amin.
Sababu nilikuwa nimekaa pale mzee wenu, naona mnapita mle mle. Naomba tusikizane vizuri. Mimi sitaki ngonjera. Sitaki mtu akija hapa alete ngonjera. Bismillah. 5:82 Qur'ani.
Naam. 5:82 Al-Karim inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Safi. Safi.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Safi.
Hayo Ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
ni nini? Bas. Ndacha na Danieli wanamkataa mtume, lakini mtume anasema utawakuta Wakristo wapo wacha Mungu. Yaani mtume anasema hawa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe aliyewasemea wacha Mungu wamemkataa. Swali langu 6:13-6 Matendo, nateremka chini. Sitaki hapa mnielewe takavyouliza. Sitaki sijui mtu sijui nini nini. 13:6 Matendo
inasema hivi. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote Mpaka Pafo.
mpaka wapi? Alafu
wakaona mtu mmoja.
Nani?
Mchawi.
Alafu
nabii wa uongo.
Ni nani?
Yahudi. Jina lake Bar
ni nani? Yesu. Biblia inasema mtume wa uongo ni Bar Yesu. Sasa swali langu ni aya gani kwenye Biblia au Qur'ani Mungu anasema Muhammad na mtume wa uongo?
Takbir.
Bwana Yesu apewe sifa.
6. Mazinga ametoka hapa anasema wapi andiko ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani linalosema Muhammad ni nabii wa uongo? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 4:15
Mwalimu, Inasema hivi.
Inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 15.
Unasemaje?
Biblia inasema kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
ndio Subiri. Kigezo kinasema kila akiria ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye hukaa ndani ya Mungu. Je, Muhammad ili asiwe nabii wa uongo anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na nyinyi Waislamu nyosha mikono. Kimya. Kwa nini? Kwa sababu msikitini hata mtakapokwenda jioni ya leo mtaenda kusoma surati Ikhlas, kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mnamwiga mtume wenu wa uongo. Aya hiyo hapo mge. Alipokuja hapa Saidi Juma Kinyogoli akaja kulalamika, na malalamiko yake tunayajibu. Hoja aliyoweka Mwalimu Ndacha na ambayo na mimi tulikuja kuiweka hapa, tulisema Qur'ani sura ya 4 aya 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akaanza Shafi akasema, we Danieli ni mwalimu, so that is majestic plural. Tunaifahamu sana, tunaifahamu sana kwamba ni majestic plural.
Lakini kama ni majestic plural, wakaenda wakasoma Yohana 5:38 ambapo Yesu anasema naye Baba aliyenituma kanishuhudia. Kumbe tofauti ya Korani 4:79 na Yohana 5:38, Yohana 5:38 Mungu huyo huyo aliyemtuma Yesu ndio huyo huyo kamshuhudia. Mbona kwenye Korani watumaji wengine, mshuhudiaji mwingine? Haya, msomaji, Korani 7:144.
Mwalimu, 744 kitabu ni cha Qur'ani.
Wakati unafungua, wapendwa, msifikiri tunapohoji swala hili hatujui. Na Korani imewaambia nyinyi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nyinyi Waislamu kama hamjui, waulizeni wale wanaojua, ambao ni Wayahudi, alladhina yahuda wa nasara, ambao ni Wayahudi na Wakristo. Wakristo tupo, tuulizeni. Korani 7:144.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio?
Bismillahir rahmanir rahim. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu, basi pokea haya niliyokupa.
Ndio. Ewe Musa, ndio, ndio, ndio. Korani Musa amechaguliwa, Korani 7:144. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Musa, mimi nimekuchagua kwa ujumbe wangu. Tunayo aya ndani ya Korani, Musa amechaguliwa kuwa mtume. Aya gani kwenye Korani Muhammad amechaguliwa kuwa mtume na Allah? Hawa ambao wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Naomba nitangaze hapa, ni Waraqa bin Naufali na Hadija. Full stop.
Ninasema hivi katika kitabu cha Ar-Rahiq Makhtum.
Achana na hicho. Shafi ni elimu hiyo hana, amekataa. Haya, tuliposoma kwenye Korani 29:27 akaja Shafi hapa akasema, amesema kwenye kizazi chake. Sikiliza, Muhammad ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Ishmaeli kama mlikuwa mnamfikiria Ishmaeli ni Mwebrania. Sasa je, Mwebrania ni Mwarabu? Subutu. Subutu. Kwa hiyo Korani 4:79, Muislamu unayenisikiliza mtandaoni na Muislamu mlioko hapa, kajiulize vizuri. Korani 4:79, hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Allah ni shahidi, wapo waliompeleka Muhammad kuwa mtume. Allah amesimama anasema wale waliompeleka Muhammad kuwa mtume.
Halo. Asante sana Mwalimu Mwankemwa, na asante sana kwa namna ya pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaelekea kufikia mwishoni.